Wa kawaida tunamjua na wahovyo vile vile tunamjua. Kilichopo ni kwamba tunajizuia tu, lakini ukipita mzigo wa maana shekhe, tunajua kwamba hapa mashallah ndio hali jinsi ilivyo. Lakini kinachofanyika ni nini? Ni kwa sababu kwamba tunakuwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inakuwa hakuna tena kufikia pahala kama watoto wa kiuni, akipita mtu mzuri kazi yao kushangilia, hey, hey, nyumba inauzwa. Huni. Sisi mashekhe tunasema alhamdulillah, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametakasika Mwenyezi Mungu bora wa kuumba. Kisha unaendelea na habari zako, sio tena unakuwa unasema huku unaonyesha, maana kuna wengine huku wanaonyesha shekhe, mtihani namna ile kavaaje? Sasa wewe kavaaje jicho hapo hapo? Sema kavaaje huku unaangalia pembeni, mtu anasema kitu kibaya kisha anaangalia angalia anapotembea. Sasa shekhe, wewe unakuwa umefanya uhuni. Kwa hiyo kimaumbile Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi kuwa ni watawala katika ardhi hii, lakini dunia ni wanawake na wanawake ni dunia. Dunia bila wanawake isingekuwa katika hali ya namna hii. Kwa hiyo uwepo wa mwanamke na mwanamume ndio kunapatikana kitu katika Uislamu kinaitwa tarbiyatul islamia, malezi katika jamii ya Kiislamu, ambayo kwa asilimia takriban 90 nzima yanategemea malezi kina mama. Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya kawaida, hata katika elimu ya saikolojia, mtoto ili awe sawasawa katika thinking capacity yake, uwezo wake wa kufikiri na uwezo wake wa kimaamuzi, anahitajika kuweza kupata vitu viwili. Vitu vingapi? Vitu viwili, khaufan wa tamaa, kutiwa hofu pamoja na matumaini. Mambo haya mawili hayapatikani, lazima apatikane baba na mama katika tabia. Na ndio maana leo hii mtoto ambaye amelelewa na mzazi mmoja ana possibility kubwa sana mtoto huyu kuweza kuharibika. Mtoto ikiwa atalelewa na baba peke yake, kuna uwezekano mkubwa mtoto huyu kuwa mtoto mjinga, toto fala, toto lisiloelewa. Mwanamume anaweza akajiuliza, mimi mwanamume nimlee mtoto wangu alafu awe fala, inawezekana vipi? Nisikilize, utanielewa dakika 5 zinazokuja. Lakini vile vile mtoto anaelelewa na mama peke yake, ana possibility kubwa, kuna uwezekano mkubwa mtoto anaelelewa na mama peke yake kuwa mtoto jeuri, mtoto mbishi, toto lisilosikia, toto kiburi, kuwa sexual ladies, kuwa malaya. Yani ni jambo la kawaida, na nitakupa mifano katika hiyo, utanielewa. Sisi wanaume Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia kazi yetu ni kutia hofu, hofu. Lakini hofu hii katika Uislamu inahitajika iwe hofu yenye mipaka. Tunaelewana sawa sawa? Leo kuna watu kwa sababu ya kutokujua Uislamu, ule ukali wao kwamba tumeambiwa sisi wanaume kazi yetu kutia hofu, basi ule ukali unakuwa ni wenye kupitiliza. Mtu mwingine anakwambia mimi Muislamu na ninafuata sunna. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa akiishi vipi? Mtume sifa yake alikuwa raufu bil fuqara'i wal yatama wa huwa shafi'i mudhnibina yawm al-qiyama. Mtume alikuwa ni mpole na ni mwenye huruma kwa watu wasiojiweza na kwa yatima, na ni muombezi kwa wale watu waliofanya madhambi siku ya kiyama. Ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume katika taarikhi alikuwa akiishi vipi? Alipokuwa akiswali, wajukuu zake Hasani na Hussein walikuwa wakimfuata Mtume mpaka wakimpanda mgongoni Mtume akiwa amesujudu, anasubiria atoke, Mtume anaendelea kuinuka. Saa zingine akisimama katika kiamu, Mtume anawabeba wajukuu zake namna hii akiwa anaswali. Huyu ni Mtume Muhammad. Leo tuna watu katika Uislamu, wanaume wanaojifanya wanaofuata Uislamu, haya katika majumba yao hakuna. Baba anaporudi katika nyumba kama kaingia Israeli, watoto kama walikuwa wanacheka hawacheki tena, watoto kama walikuwa wanatizama TV hawatizami tena. Na lenyewe likikaa kijiweni na wenzake anaisikia, mimi usinione hivi, nikiingia nyumbani nyumba yote inakuwa kimya, habithi mkubwa. Ndio Uislamu unavyotaka namna hii. Hata ukiondoka katika nyumba watoto hawasikitiki, bado wanafurahi. Baba ukipata maradhi, ukilazwa, taarifa ikija kwa mama, akileta taarifa, jamani, baba yenu si mnajua kama kalazwa Muhimbili, basi daktari kamuongezea wiki nzima, ilikuwa atoke leo, lakini sasa amesema maradhi yake hajapona, kaongezea wiki. Watoto wanafanya namna hii kwamba uendelee, yani bora ukae hospitali kuliko kuja nyumbani. We kitu kidogo umefoka, kitu kidogo umewatia fimbo, kitu kidogo umetukana, yani watoto hawana amani katika nyumba. Si sifa katika Uislamu, sio sifa katika Uislamu. Mtume alikuwa mpole, Mtume alikuwa ni mwenye huruma. Kwa hiyo hofu inayotakikana ni hofu yenye mipaka, jambo la kwanza. Na ndio maana sisi wanaume kisaikolojia kuna baadhi ya vitu tumekatazwa, yaani katika akili ya kawaida. Nataka nikupeni mfano mmoja. Unajua watoto zetu hawa Wanaona sisi baba zao tuna nguvu kuliko mwanamume yeyote duniani. Hata mimi zamani nilipokuwa mdogo nilikuwa hivyo. Yaani unapokuwa na baba yako unahisi vile anavyokuwa anakupiga wewe, basi baba yako anaweza kuipiga Magomeni nzima. Na akikorofisha anakuambia wewe, nitamwambia baba yangu, manake anajua balaa lake. Vile anavyotandikwa yeye, basi anaona mpaka baba yake Abdallah akija naye atatandikwa. Sasa usipokuwa makini siku nyingine baba kama uko ovyo utapigwa kweli. Kwa sababu anaweza kwenda kuchokoza ugomvi akaja akakwambia, wewe hujasikiliza, unafika pale unamkuta mtu kipande cha mtu kimekaa namna hii kinakusubiria, ndio unaanza kumwambia huyu hawezi kukuchokoza, twende, maana unajua nikimvamia na ziki habari yake itakuwa kubwa. Sasa sisi wanaume kuna baadhi ya mambo haipaswi kuyafanya mbele ya watoto. Miongoni katika hayo kulia. Mtoto ambaye hajafika katika umri wa bale, usilie mbele yake, umemharibu, unamwathiri kisaikolojia, kwa sababu yeye anajua kwamba wewe ni bingwa kuliko wanaume wote duniani na yeye ndio kimbilio lako, kimbilio lake ni wewe. Sasa akikuona siku limekupata huzuni, unamwaga michozi, anajiuliza kumbe baba naye fala kama mimi. Sasa yeye analia na mimi nalia, umbembeleza mwenzake nani? Kwa hiyo cha kufanya mtoto wako likikupata huzuni, tafuta uchochoro, lia. Akija ajifanye unajichekesha, kasogea, baba vipi, mbona toka machozi? Ambia kichwa kinaniuma, nasikia mpaka machozi yatoka nje. Hebu nenda kwa mama yako kwanza, niache umalizie kilio chako, kisha kutana naye unacheka cheka, ndio inapotakikana. Lakini ukilia mbele ya mtoto umemwathiri katika hali ya kisaikolojia, kwa sababu sisi wanaume kazi yetu ya kwanza ni kutia hofu, mama kazi yake ni kutia tamaa. Hili utaliamini vipi? Angalia hata swali moja analoulizwa baba na swali hilo hilo anavyojibu mama na anavyojibu baba, maswali yanakuja vipi? Watoto katika umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 10, kipindi hiki mtoto anajifunza vitu vingi tofauti tofauti. Ukimchukua hapo ukimpeleka pahala popote duniani, baada ya miezi 6 ataongea lugha ya sehemu husika. Kipindi hiko cha mwaka mmoja mpaka miezi 6. Kipindi hiki ndio unatengeneza msanii, kipindi hiki ndio unatengeneza shehe, kipindi hiki ndio unatengeneza mlevi, kipindi hiki ndio unamtengeneza muongo. Kuanzia kipindi hiki mpaka miaka 10, kipindi hiki. Wapo watu wengine ndio wanaoharibu watoto wao. Mimi kuna jamaa yangu nilipoteana naye kama miaka 6 hivi. Alikuwa na kabinti kake kamekuwa. Siku moja akanikaribisha soda. Baada ya kunikaribisha soda akaniambia, "Alo, unamkumbuka Aisha?" Nikamwambia, "Bwana, namkumbuka kwamba alikuwa na mtoto, kafikia umri gani?" Akasema, "Sasa hivi kama mkubwa bwana. Ngoja uje muone." Kama napiga soda pale, anambia sasa hivi kawa mjanja wewe hatari. Mimi nikajua mjanja kwa Qur'ani au kafanyaje? Tumaliza soda pale na jamaa anaanza kupiga makofi namna hii mbele ya mtoto wake. Nikasema, "He, hii nashdi kasida kitu gani na kitangulizwa na makofi?" Na mkuta jamaa linamtoka neno kata kata kiuno chako mwenyewe. Watu mtoto miuno inamkatika namna hii. Nikaona ni hatari. Nikamwambia kwa hiyo hapa ndio vipi? Anasema muone hivyo hivyo. Kipigwa na Diamond hapa sio nani, anasimamia kucha kwa kiduku. Sasa kama ukijua umri huu ndio ambao unamtengenezea mazingira ya kuwa mtoto mzuri au mazingira ya kuwa mtoto mbaya kipindi hicho. Kwa hiyo sisi wanaume kazi yetu ni kutia hofu, wanawake ni kupeleka matumaini. Nimetoa mfano, mtoto anaweza akauliza swali, mfano anakuwa na udadisi mwingi sana kipindi hiki. Anaweza akashika peni akakuuliza, baba hiyo nini? Sikiza mwanamume anavyojibu, baba hiyo nini? Niambia hii peni. Anauliza tena, ha? Nini hiyo baba? We, nimekwambia peni. Anauliza tena, baba hiyo nini? Pumbavu. Hebu nenda katiza kwa mamako. Kila wakati unauliza maswali haya. Hebu nenda bwana. Ameondoka mtoto hajaelewa chochote. Lakini swali hili aulizwa mama. Mama, hiyo nini? Mwanangu Abdallah, peni hiyo. Mama, hiyo nini? Ah, Abdallah bwana, peni hiyo. Mama, hii nini? Abdallah, nimekwambia peni, ngoja nikuonyeshe babangu. Anamchukua mkono, anamchukua na ile peni, anatafuta na karatasi, anaanza kumwandikia. Unaona? Andika hapa Abdallah Ali Muhammad. Unaona? Jina lako la babako, andika na jina la mama hapa chini. Haya, andika baba. Mimi niko huku nafua. Mtoto alichohitaji ni kujua ile nini, lakini mama amekwenda na extra mile, ameongeza na kumfahamisha kwamba inachofanya kazi gani. Hawa ndio kina mama. Lakini leo kama ingekuwa ni mwanamume peke yake, manake ile jambo lingekuwa limekusha. Kwa hiyo tujitahidini ndugu zangu katika imani kuwalea watoto wetu katika misingi ya Kiislamu. Tunahitajika awepo baba na awepo mama. Ikitokea baba hayupo au mama hayupo, tuchukulie kwamba hii ni dharura. Nini ninachopenda kumalizia ndugu zangu katika imani? Nimezungumzia tabia kwa maana leo hii katika jamii yetu ya kibinadamu tunao watu ambao walikuwa na wazazi wao, lakini leo tunavyozungumza hivi wazazi wao wameondoka katika maisha ya kidunia na wameelekea katika maisha ya kiakhira. Wapo watu wamefiwa na baba zao, hawa ni mayatima.
Wapo watu wameondokewa na wazazi wao wote wawili. Leo tujiulize katika umma wa Kiislamu, katika zama hizi tulizokuwa nazo, tunawalea vipi mayatima hao na tunawaangalia vipi? Tujiulize, ikiwa wewe leo hii uko hai na una watoto wako na uhakika kabisa haijafikia pahala ukawa na uwezo wa kumlea mtoto wako kwa 100% vile unavyotaka wewe, vipi ikiwa wewe umeondoka katika maisha haya na umemwacha mtoto wako akiwa ni yatima, atakuwa analelewa katika mazingira gani? Allah anasema katika Qur'an, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, waogopeni wale ambao wanafarikiana na maisha haya ya dunia, hali ya kuwa nyuma ya migongo yao wameacha vizazi vilivyokuwa dhaifu, watoto ambao hawajafika katika umri wa baligh. Na dunia kama tunavyoiona kila siku maasi mapya na mapya yanatokea. Ufanye nini wewe mzazi? Falyattaqullaha, mcha Mwenyezi Mungu ili zama utakapoondoka watoto wako waweze kustirika. Waliyaqulu qawlan sadida, na useme maneno mazuri, useme maneno ya kweli. Leo hii ndugu zangu katika imani, wapo watu hivi tunavyozungumza sisi tumekuja kuomba dua, lakini wapo watu kula yao inakuwa ya tabu, wapo watu lala yao ni ya tabu, wapo watu ile vaa yao peke yake ni ya tabu. Tuna watu katika jamii hivi tunavyozungumza, watoto wadogo hawajafikia katika umri wa bale, wanalala kulala mbele katika maduka. Wapo watu kwa sababu ya kuwa ndani ya uyatima imefikia pahala wamejiingiza katika biashara ya kuuza miili yao. Leo wangapi katika mabinti, si kila unayemuona barabarani usiku akiwa anajiuza maana yake huyu ni kwamba kwao kashindikana. Jaribu kukaa naye muulize historia yake imekuwaje mpaka anafanya vile. Leo unapomlea mtoto wako unamlea katika hali ya uchungu. Nani katika sisi anayependa mtoto wake, binti yake aje kuwa pumziko la kila mwanamume kwa haja yake, mithali awe na pesa? Nani katika sisi anayependa hivyo? Nani mama anayependa kuona binti yake kwamba kila mwanamume kwa nguvu yake ndio amfanye binti yake kuwa ni chombo cha starehe? Nani? Lakini tunao watu hao leo hii. Kwa siku mtoto wa kike anahudumia wanaume mpaka watano, ili mradi kila mmoja aweze kumpelekea shilingi 10,000 katika pesa ya Kitanzania apate kula. Mazingira haya tunayo ya mayatima ambao wameshindwa kulelewa katika Uislamu, matokeo yake wameondoka, wanaingia katika hali ya mazingira ya namna hiyo. Tuko wapi sisi Waislamu? Imefikia pahala takriban miaka kama 5 nyuma, tumetembea katika ardhi ya Kenya. Tulipofika katika ardhi ya Kenya, tumefika katika mji wa Malindi. Mji wa Malindi tukafika kwenye hoteli inaitwa Kenya Mpya, na kina Sheikh Bakozi hawa na kina Sheikh Rajab Salum ambao leo hii ndio wanagombea gombea ubunge katika jimbo hili kwa tiketi ya CUF. Tulikuwa naye katika nchi ya Kenya. Tumekaa katika room sisi, lakini chumba tunachotazamana nacho kuna dada mmoja wa Kisomali mle ndani ya chumba chake, kila muda wa swala unapofika unamkuta anatoka, anatawadha, anaingia msikiti, anaingia kuswali, lakini chumba chake wanaingia wanaume na kutoka kama kinyozi. Tukaulizana, huyu anafanya biashara gani? Kila mmoja katika sisi anaogopa kumuuliza. Sheikh Rajab akasema mimi nitamuuliza. Akamuuliza yule dada, inakuwaje? Tunakuona dada una haiba ya Kiislamu unaswali, lakini chumba chako unaingia wanaume na kutoka, unafanya biashara gani ambayo pengine sisi tunaweza tukakuunga mkono? Yule dada ikafikia pahala kwanza akalia, akasema mimi sijawahi kuulizwa swali hilo, lakini kimsingi mnavyoniona mimi niliolewa. Baada ya kuolewa nikabahatika kupata watoto watatu. Mume wangu alikuwa kidogo hali yake si mbaya, lakini mimi nimetokea Somalia kwetu kukimbia vita. Nimekuja katika ardhi ya Kenya, sina baba, sina mama, sina ndugu. Ndugu yangu alikuwa ni huyo mume wangu, alikuja akanistiri. Ikafikia pahala mume wangu akafa. Baada ya kufa nikanyang'anywa mali zile za kwangu na zikachukuliwa mali za mume wangu, na kwa kuwa nilikuwa mke wa pili nikafukuzwa na jamaa, akasema wanitambui, hawajui kama mume wangu mimi alioa. Kwa hiyo nimeondoka katika nyumba, nimeacha kila kitu, nimeondoka na nguo za kuvaa na watoto wangu mayatima watatu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimejaribu kupita katika misikiti ya Waislamu na matajiri kuomba capital nipate msingi wa biashara ya kuwastiri mayatima hawa. Inachofikia ni kwamba Waislamu hawa wanachonigaia ni pesa ya kula tu, na akinigaia pesa wananiahidi Ijumaa ijayo nije tena. Mimi na watoto nakula, natumia hii pesa, ikifikia pahala mpaka nakuja kuipata ile nakuta hii tayari nimekusha kuitumia. Waislamu wamenichoka. Nikienda kila mmoja anasema lake, anasema mimi nimezoea kupata pesa, washanichangia sana, lakini hakuna chochote kinachofanyika. Leo mimi Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Leo katika umma wa Kiislamu wenye watu wenye huruma, mayatima kula yao ni haramu kupitia katika tupo ya mama zao, vaa yao ni haramu kupitia katika tupo ya mama zao, soma yao ni haramu kupitia katika tupo ya mama zao. Aina ahbabi rasuli, wako wapi vipenzi wa Mtume? Aina ahbabillah, wako wapi vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Leo hii tunavyozungumza, wapo watu wanakaa katika vituo vya watoto yatima, ambao hawa ni kwa sababu sisi Waislamu tumeshindwa kuwachukua mayatima na kukaa nao katika majumba pamoja, ndio maana tumewakusanya kwenda kuwaweka pahala pamoja. Huu si katika utaratibu wa Kiislamu, japokuwa sawa mnawasaidia, lakini si katika utaratibu wa Kiislamu. Utaratibu wa Kiislamu, yatima mchukue, kaa naye nyumbani. Unapomweka mtoto yatima 10, 20 kwenye nyumba moja, kuna kipindi wanapokula chakula wanaulizana, wewe kwa nini uko hapa? Mbona hauko mtaani kama watoto wengine? Atasema mimi nimefiwa na baba yangu. Na wewe kwa nini uko hapa? Mimi nimefiwa na mama yangu. Wewe? Mimi sina baba sina mama. Wote wakijikuta wakati wanakula chakula wanajikuta ni watu wenye matatizo ya aina moja waliokusanywa sehemu moja. Wanajikuta sisi sio watu katika jamii, mbona tumetengwa peke yetu? Mbona tuko kivyetu vyetu? Kwa hiyo automatic kisaikolojia unawaathiri mayatima. Leo nani kashughulika na mayatima? Leo mtoto wako, kila mmoja katika sisi analea katika hali ya mapenzi. Ukimkuta mtu anaweka pesa benki, ukimuuliza kwa nini, kwamba anaweka pesa kwa sababu ya watoto wangu. Ukimwona mtu anajenga nyumba, kwa unajenga nyumba, atakwambia mimi najenga nyumba kwa sababu ya watoto wangu. Ukimwona mtu kampandisha mtoto wake katika pikipiki, kama wewe huna usafiri, roho inauma. Da, ya Rabbi, japokuwa na mimi ungenijalia hata pikipiki kama vile au baiskeli, na mimi nimpandishe Abdallah wangu kipindi anakwenda shuleni, niwe nampeleka shule. Ukimwona mwingine ana gari, unasema ya Rabbi, basi hata mimi ungenijalia pikipiki, mtoto yule anapelekwa kwa katika kiyoyozi, anapelekwa shule, basi ungenijalia japokuwa nipate pikipiki na mimi nimpakate Abdallah wangu niwe nampeleka shule. Nani katika sisi asompendea mazuri mtoto wake? Yupo? Yupo. Lakini wenzetu wametangulia mbele za haki. Leo hii wakienda makaburini, mkija mkiwaambia kwamba watoto wao ndio hiki kinachowapata, inafikia pahala mpaka wengine wanakuwa wezi, inafikia pahala mpaka wengine wanaingiliwa kwa nguvu ili waje kupata chakula, inafikia pahala wengine wanakufa katika majia kwa sababu Waislamu hawajawaangalia. Tujiulize, watakuwa katika hali ya namna gani? Lakini hujafa, hujaumbika. Usijione wewe mzima kwamba una hali ya watoto wako. Hata hawa watoto waliokuwa katika hali hiyo walikuwa na wazazi wao. Allah akapitisha mtihani wake, ndio akarejea katika hali ya namna hiyo. Yawezekana hata huyo mtoto wako unampakata yakamkuta hayo. Na wala usijione kwamba nina mali, watoto wangu watastirika. Wangapi waliacha mali? Baada ya kuacha mali watoto wao wakawa wadogo, wasimamizi wa mali wakaja wakazifuja, watoto wakarejea katika umasikini kuliko walivyokuwa watu umasikini. Wangapi? Unakuja kupewa historia tu kwamba huyu baba yake alikuwa na pesa, lakini ukimwangalia mtoto hatamaniki. Leo kuna watu tunavyozungumza, familia zao wako katika hali ya uyatima, wanalelewa na watu pengine masikini. Kinachosubirika ni miogo. Baba kaondoka saa hizi, wamekula jana usiku, saa hizi wallahi hawajui wanakula nini. Mchana huu wallahi unapita, hawajui wanakula nini. Wallahi wapo watu hao. Kinachosubirika jioni, anaonekana baba anakuja kabeba mihogo. Miogo ile inafika haina chumvi, miogo ile haina nazi, miogo ile haina chochote. Watu ndio wanakuja kumpokea kwa bashasha na kufurahia kwamba leo riziki imekuja kupatikana. Leo tujiulize Waislamu, mapenzi yetu kuangalia watu kama hawa waliokuwa dhaifu yako wapi? Mapenzi yetu ya kuja kuwastiri watu kama hawa walioondokewa na wazazi wao yako wapi? Huruma yetu ya kuwahurumia watu kama hawa iko wapi? Leo nimekuja nimezungumza na Sheikh Sharif. Miongoni katika vitu ambavyo tunavifanya katika siku ya leo,